Sijui nilie. Imagine tuko bed na wife. Hapo ni after mechi. Alafu all of a sudden tunasikia mlango inapiga pigwa. Saa hiyo ni saa 6 usiku, 12 a.m. Alafu wife ananiambiaje? Ingia chini ya bed. Na sijui jifiche nyuma ya curtain. Naingia chini ya bed ama nijifiche chini ya bed? Na yet niko kwangu. Kwanza nashindwa aje ni aje huyu dem ananiambia. Sasa hiyo wife ametense. Eh? Nang'ang'ana, tunaenda tunafungua mlango. Kufungua mlango, to my surprise, nakuwa ni mwanaume mwingine. Another man. Na sio tuko na matowel. Eh? Bibi ako na towel, mimi niko na short. Ati huku ni kwako. Mwanaume amekuja na vurugu, sijui nini, oh sijui nini. Nataka kujua nini inaendelea. Jamaa anasema ati wamekuwa wakidate na bibi yangu for 5 years. Wamekuwa wakidate for 5 years na nimekuwa outside the country for 8 years. Yaani sijui yani. Alafu mwanaume amekuja na vurugu, anataka tupigane, tunashikana. Eh? Dem ako hapo tu sijui anasema sijui nini, sijui nini ni uongo. Mwanaume anasema yeye ndiye amekuwa akilipa nyumba, yeye nimekuwa nikitumia huyu dem pesa ya kulipa nyumba. Mwanaume ananiambia hizi vitu zote ziko hapo ni zake. Vitu zote ziko hapo ni zake na mimi ndo nimekuwa nikilipa nyumba, nimekuwa nikituma pesa ya kununua vitu. Ati yeye ndiye anamlisha, amemlisha for 5 years, amemlisha for 5 years. Mimi nilienda huko kuhustle juu ya huyu dem. Alafu nakuja kupata kwa nyumba ati kuna mwanaume mwingine ati wamedate for 5 years. Kwa hivyo hizo miaka zote nimekuwa huko nje juu yake na nilisacrifice vitu zangu niende nika. Alafu hapa napata mwanaume tena ananiambia tu amedate for 5 years. Yaani guys sijui mbona sijui huyu dem anataka aje. Na dem ako na audacity ya kuniambia ati sijui ati ako na right, huyu mwanaume ako na right ya kukua hapo. Na dem bado ananiambia ati hizo vitu ziko hapo ati ziko under her name. Ati sina right ya kuclaim kitu yote hapo. Sina right ya kuclaim kitu yote hapo. Nikiimagine ile kazi nilikuwa nimefanya huko juu yake. Nimekuwa nikituma pesa every month. Eh? Kila kitu ananiitisha namlipia. Namtumia pesa ya nyumba, namtumia pesa ya ku renovate nyumba, namtumia pesa ya kukula, namtumia pesa ya kuenjoy. Alafu ananiambia ati stories za mwanaume mwingine hapa. Kwa hivyo nimekuwa out for 8 years. So alingoja niende akaanza kudate. For 5 years wamekuwa na mwanaume wakitumia pesa yenye natuma for 5 years. Nikituma pesa wanatumia na huyu jamaa.